Members of the Fourth Estate, party leadership, friends of the party, good afternoon. On my own behalf, as the ODM chairperson Isiolo North, my family, the ODM fraternity in Isiolo County, and the ODM family across the nation, I extend our heartfelt condolences to Mama Ida, her family, and the people of Kenya. We mourn and celebrate the extraordinary life and legacy of the late Right Honorable Raila Odinga, a patriot, a visionary and liberator, whose leadership marked indelible shape to the Kenyan democratic and development journey. He stood firm for democracy, championed multipartyism, and played a historic role in delivering the Constitution 2010. Through the economic stimulus program during his tenure as the Prime Minister in the Grand Coalition government, Raila spearheaded key national projects that left lasting mark on marginalized regions, including Isiolo County. His legacy in Isiolo is evident in major infrastructure and economic milestones, such as commissioning of Isiolo Export Abattoir in 2008, the establishment of Ardhi House in Isiolo to address historical land injustices, and the upgrading of Isiolo Moyale Addis Ababa Highway, which opened up northern Kenya. He played another crucial role in ensuring the OGA project is again in place. Also, a critical role he played in the LAPSSET, whose heartbeat is Isiolo. The ambitious Isiolo Resort City Plan, both symbolic, a vision of inclusion and shared prosperity of pastoralist communities. He inspired and mentored generations through programs that expanded access to national schools across constituency, advocated for equitable resource allocation to historically marginalized regions like northern Kenya, and consistently defended the rights of indigenous and Muslim community. He fought for the Kadhi's Court. His impact is traceable in villages across the country, where opportunities, justice, and hope have taken root because he dared to speak up for the voiceless. Kenya has lost a father of democracy, a defender of justice, and a leader who walked with the people. His vision united Kenya, and he wanted an equitable nation that will continue to inspire generation. May his soul rest in eternal peace.
Majina naitwa Ali Hassan, chairman wa Isiolo County ODM. Leo asubuhi tumepata msiba mkubwa ambaye party leader wetu Raila Amolo Odinga ameweza kutuacha. Hii kutuacha sio Kenya peke yake, ni Afrika nzima. Raila ni kiongozi ambaye ameweza kusave Kenya na kuleta suluhu kwa kila mtu na kwa kila sekta. Raila Odinga hapa Isiolo kwanza, Kenya alifanya, alituletea hii lami kutoka Nairobi mpaka Mandera mpaka Moyale. So yeye ni mtu ambaye alituletea Ardhi House hapa Isiolo. Mwenye kutuletea Ardhi House hapa na kufungua ofisi alikuwa ni yeye. So yeye leo tunaomboleza na tuko na huzuni hapa pia, familia wake pia wote tunawapatia pole na wana ODM Isiolo County mzima wanapatia familia yao rambirambi la upole. Tunaambia tuko pamoja mpaka wakati tutaweza kumweka kwenye malazi yake. Tutashirikiana na nyinyi kutoka national Mpaka huku Kenya nzima.
Majina naitwa Daudi Dhahabu, SG wa ODM katika kaunti ya Isiolo. Kwa kweli leo ni siku ya huzuni sana. Hatutakuwa na mengi ya kuongea. Nafikiri wazee wengine wote wameongea yote, lakini la muhimu ni kwamba kwa niaba ya ofisi ya ODM Isiolo na all the membership ya ODM fraternity katika Isiolo, tuna huzuni sana, na pia tunatuma rambirambi zetu haswa kwa Mama Ida Odinga ambaye ni primary kwa sasa hivi, ambaye mzee alikuwa mume wake na watoto wake wote, haswa Rosemary na yule mwingine na wale wengine na wajukuu pia. Tunaombea Mungu awape subra wakati huu mgumu, na wakuwe wanaweza kuvumilia, kwa sababu kifo ni kinakuja kwa kila mtu.
Mfumo wa dini ya Kiislamu, Allah amesema kullu nafsin dhaiqatul maut, mauti, kila roho lazima itaonja mauti. Kwa hivyo mzee wetu marehemu Raila Odinga leo imempata kama watu wa kawaida. Sasa sisi, mimi ni Hassan Shano, coordinator wa county ya Isiolo presidential election coordinator. Kwa hivyo leo tumejumuika na Wakenya wengine ili sisi naye tutoe rambirambi yetu kwa familia. Raila Odinga marehemu ni shujaa ambaye amepigania uhuru ya pili. Kwa hivyo yeye ndio ametuletea katiba ya 210. Yeye ndio ameanzisha ugatuzi. Yeye ndio kwa mara ya kwanza ameleta wakati wa serikali ya Kibaki, na yeye alikuwa former prime minister, ametuletea North Ministry, wizara ya North Eastern and the other pastoral community.
Majina mimi naitwa Hussein Abduba, diwani, chairman wa County Council wa zamani na pia mwenyekiti wa former councillors katika Isiolo County. Naungana na wazee wale waliotangulia kutoa rambirambi zangu kwa niaba ya familia, wakazi wa Isiolo kwa jumla, kwa yale umetupata leo asubuhi, taarifa ambaye mzee Honorable Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Kifo ya Mheshimiwa Raila Odinga ni kifo ambayo imetuhuzunisha sana, kama sio tu wakazi wa Isiolo ama ODM peke yake, Kenya kwa ujumla. Kwa hivyo tunaungana na jamaa na familia ya marehemu Raila Amolo Odinga, na pia yale ya muhimu ambayo nakumbukwa naye mzee hayati Raila ni kwamba hasa mnakumbuka wakati wa uchaguzi wa mwaka 2002, wakati ambaye tulikuwa katika siasa ambaye ilikuwa karibu kwenda mbaya. Ile neno ambaye alikuwa anajulikana alisema Kibaki tosha. Haya jambo ni ya ushujaa wa kisiasa. Hakuna mtu yote, kiongozi yote ambaye aliwahi kufanya hivyo. Ya pili ni wakati ya msukosuko ya uchaguzi wa 2007. Yeye alijiondoa katika kulikuwa na mvutano kati yake na hayati Mzee Kibaki, lakini yeye amefanya jambo la ushujaa pia. Wakati hiyo ni jambo ambaye ilikuwa nakumbukwa naye.
Kwa majina mimi naitwa Abdulkadir ODM, vile najulikana. Kitu ya kwanza natuma rambi rambi zangu kwa niaba yangu na kwa niaba ya ODM office Isiolo County, iwaendee rambi rambi yetu kwa familia ya former Prime Minister Raila Amolo Odinga.